Kwamba Kristo Yesu kupitia kanisa amewekeza utajiri wa neno la Mungu na maarifa kwenu. Kwa hiyo mnatumwa sasa leo mkawe sauti kwa wale ambao sauti zao hazisikilizwi kirahisi, kwa maana ya kwamba mnaitwa kuwa faraja, kuwa nguvu, kuwainua wanyonge, kuwaimarisha waliokata tamaa, kuwa habari njema kwa namna zote. Naitwa kwenda kuzibadilisha changamoto za watu mnaohudumia kuwa fursa. Mnafahamu jinsi ambavyo mmepangwa katika maeneo na jiografia tofauti tofauti. Mimi naamini Mungu amekupeleka pale kwa kusudi. Hauwezi kuwa photocopy wewe ya huduma ya mtu mwingine. Pale ulipo unatakiwa ukafanye na ukamuulize Mungu, katumike pamoja na Yesu. Lakini niwakumbushe hili pia, maisha ya uchungaji si kuhubiri, ni maisha jumla. Uchungaji ni maisha, ni maisha. Kwa hiyo mnaitwa muingie kwenye mfumo wa maisha kuishi na kutenda kama wachungaji. Kuna wakati mtaitwa kuombea, kuna wakati mtaitwa kufundisha, kuhubiri, kushauri, kuponya. Wala msijidharau kwamba hamwezi, kwa sababu Mungu haangalii uzoefu, na angalia jinsi ulivyo tayari wewe kutumika pamoja na Yesu. Waweza ukatumika leo ukawa ni zaidi ya wale walioitwa hata hapo nyuma. Kwa hiyo Mungu anataka ukatumike, katumike na wewe, ukawe tayari kumwangalia Yesu mahali ambapo ni mahali pasipo sahihi, mkawe na ujasiri kusema hapana, na mahali ambapo ni sahihi mkawe na ujasiri kusema ndio, mkimheshimu Mungu na Kristo aliyewaita. Sharika au Wakristo wa KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na sharika zote mtakazozihudumia zinawatazamia kwamba hamtasahau utakatifu wa huduma hii. Mnatazamiwa kuwa mtatafuta daima kwa njia ya maombi hekima, uweza na nguvu na ujasiri toka kwa Mungu mwenyewe ili muweze kutimiza kwa uaminifu utume wenu. Mkiri sasa mbele za Mungu na usharika huu imani ya Kikristo, imani ya mitume ambayo ninyi mnakwenda kuhubiri, kuishuhudia na kuifundisha kwa wengine pia. Naomba tafadhali mnaobarikiwa mkiri sasa imani ya Kristo, imani ya mitume.